Kikao cha maafisa wa serikali na wananchi kujadili usawazishaji wa Huduma Namba kimeandaliwa mjini humo, yaani mji wa Kisumu. Mwanahabari wetu Laura Otieno anaungana nasi kutoka huko. Laura.
Naam, Mashirima, wiki tatu zilizopita koti iliweza kutoa nafasi kwa serikali kuendeleza mchakato mzima wa usajili katika wa kidijitali almaarufu NIMS, ambayo inajulikana sana kama Huduma Namba. Ni jambo ambalo lilikuwa limezua tumbo joto miongoni mwa Wakenya wengi ambao walikuwa wamesema kuwa hawaelewi kabisa jinsi ambavyo shughuli yenyewe itaendelezwa na iwapo ile data ambayo watatoa kwa serikali itakuwa katika mikono salama. Hivyo basi koti ilipotoa uamuzi wake wiki tatu zilizopita, iliamrisha serikali kutengeneza ama kubuni mswada utakaosaidia katika kutekeleza shughuli yenyewe ya usajili na kuhakikishia Wakenya kwamba yale data ambayo watatoa kwa serikali itakuwa kwa mikono salama. Hivyo basi ndio maana hivi leo katika maeneo yote 8 ya nchi hii ya Kenya, kuna vikao kama hivi ambavyo wananchi wamepatiwa nafasi kutoa maoni yao kuhusiana vile ambavyo serikali inafaa kushughulikia ile data ambayo wametoa kwao. Pengine tungezungumza na mkazi mmoja ambaye amefika hapa. Tuliona mwaka uliopita kukiwa na haraka sana ya serikali kuchukua data yenyewe kutoka katika usajili wa Huduma Namba. Kama Mkenya sasa, venye koti imetoa uamuzi kwamba ni sawa iendelee, ni kipi ambacho unatarajia kutokana na kikao hiki?
Yes, asante sana. Nashukuru kwa majina, naitwa Boni Ndede. Ni kitu muhimu sana kwa sababu serikali wakileta kitu kama hilo ifanyike nchini Kenya, au serikali ndio najua ni nini kinatakikana kwa wananchi wenzake ili wakue kwa usalama ikue. Nikikumbuka hivyo juzi ama hapo awali, hiyo usajili ulifanyika nchini yote, na kama mimi mmoja wao ndio walifanya hiyo usajili, naweza sema ni kitu ingine muhimu sana na kitu nzuri, kwa sababu kwa kila cheti chote za kila mtu kitakuwa kwa document moja. Itakuwa rahisi kwa wananchi wote wakitaka huduma wote ifanyike kwake, itakuwa kitu ingine rahisi sana. So mi na chenye naweza sema ni kitu ingine muhimu sana, watu wote wanafaa wakuwe registered.
Naam.
Yes.
Naam, shukran sana. Pia hapa tuna katibu katika Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia, Jerome Ochieng. Karibu katika Sema na Citizen, katibu. Kumekuwa na kama katibu, ni vipi ambavyo utahakikishia Wakenya ama wizara yenu itahakikishia Wakenya kwamba ile data ambayo wanatoa kwa serikali iko salama? Ni vipi ambavyo mmeweka mikakati kuhakikisha kwamba data hiyo iko salama?
Asante sana. Mwanzo ningependa kuhimiza ya kwamba kama serikali tayari kuna sheria ambayo tumepitisha inaitwa Data Protection Act. Hii sheria inahakikisha ya kuwa ile data ambayo mwananchi yoyote anatoa inalindwa vikamilifu. Hata tunaangazia zile tunaita ruhusa za wale ambao wanastahili kuangalia hiyo data, wale wanastahili kutumia hiyo data. So kongamano hili la leo, mojawapo ya zile ambazo tunataka kufanya ni kuwa tunataka kusikiza maoni ya wananchi kuhusu huu mchakato wote wa Huduma Namba. Kulingana na maamuzi ambayo tulitoa katika koti, tuliambiwa kwamba tunaweza endelea na mpango huu wa Huduma Namba kwa masharti fulani. Mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha ya kuwa tumeweka sheria mwafaka ya kuhakikisha ya kuwa data ambazo zinatolewa na wananchi zimelindwa na hazitumiwi ovyo ovyo. Maana yake ni kuwa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza pata data ya mwenzake bila ruhusa.
Naam, shukran sana katibu, takukatiza kidogo sababu ya muda, lakini Mashirima, ni jambo ambalo tutazidi kuvalia njuga na kuona vile ambavyo wakala ambao koti ilitoa amri kwamba iweze kutengezwa kuhusiana na kuweka salama data ambayo serikali itapewa. Hivyo basi ni jambo ambalo tutawajuza mambo yanavyozidi kujiri katika kikao hiki na yale maridhiano ambayo yataafikiwa kutokana na mkutano huu wa leo. Mashirima.